Salimu tena na tunazidi kusonga mbele, so tunazidi kupambana na yani msingi wetu tulielewe gita halisi na maana ya gita halisi ili lisikusumbue, ili uzidi kufanya vizuri juu ya mziki huu ambao tunajifunza. So tunaenda kujifunza tena kitu kidogo sana, na msingi wetu upo mle mle, tunatembea katika mishiko mitatu mama ambayo ni C shape, E shape pamoja na A shape. So step ya kwanza kabisa ni unashika tu C shape, unapiga sawa, unashika ndunde ndunde ndunde, sawa, ndunde. Hii ndio step yetu ya kwanza kabisa. Kwa hiyo sawa, kwa hiyo unafanya unashika tu C shape kawaida, alafu unafanya kwa hiyo unafanya sawa, unakuja kuchombezea paka kwenye uzi namba moja kwenye hichi kidole kidogo ambacho chenyewe kinakuwa kwenye fret 1 2 3 4, kwenye fret ya 4. Kwa hiyo ukishashika tu C shape kawaida unapiga unakuja yani ukifanya tu unakuja unacheza octave ya 1 by 3. Unafanya octave ya 1 by 3 ambaye hapa utaacha space mbili hizi hazijashikwa na kitu chochote. Unashika kidole hiki uzi namba 1 na unashika kidole hiki uzi namba 2, ndio unapiga sawa. Ni kitu rahisi sana. Sawa. Hapo unacheza tu uzi namba 3 na uzi namba 1. Kwa hiyo unaanza alafu yani ni kitu simple sana, kidogo sana, simple sana na kizuri chenye nguvu, alafu pia kina heshima. Kwa hiyo unafanya hapo unakuja unashika E shape na yenyewe lazima uchombezee kwenye uzi namba 1, lakini E shape ukishika unaacha fret moja hapa. Hiki kidole kidogo kinakuja kushika kwenye fret ya 5. 1 2 3 4 5. Hapo unaruka moja. Sawa. Kwa kila ukile yani inakuwa kama chorus, yani kama unaitikia, yani ya kuimbishia alafu unaitikia, unaimbishia. Kwa hiyo unaita na kujijibu. Yani ndio tafsiri ya hii solo. Yani unaita unajibu, unaita unajibu. Kwa hiyo ndio tafsiri. Kwa hiyo unaanzia kuita kwenye C shape alafu unajibu kwenye octave, unaita tena kwenye E shape, unajibu tena. Yani ni simple sana. Sawa. Sawa. Kwa sawa. Ni uzi namba 1 tu na namba 2. Kwa alafu sawa. Sawa.
Ni simple sana. Sawa, kwa Sawa, kwa ni rahisi tu. Ndo step ya kwanza kabisa. Sawa. Kwa Sawa. Kwa hiyo kitu ambacho ni msingi sana ambacho kitakusaidia wewe uweze kufanya vizuri kwenye gita. Gita kwanza, moja, step ya kwanza halitaki papara. Wala gita sometimes sana halipendi sana mtu mwenye masifa. Sasa ukitaka kuwa mtu mwenye masifa, hakikisha una nidhamu ya gitaa. Sasa masifa yako ni kufanya vitu ambavyo ni vizuri kwa watu. Sio kwamba unaonyesha una manjonjo sana mengi kwa watu alafu utendaji kazi wako unakuwa ni zero. Hiyo kidogo, yani mziki haupendagi hivyo. Mziki unapenda uwe na masifa katika kufanya vitu vizuri na vitu vyenye impact kwa watu. Hicho ndo kitu kinachopenda, lakini kama unataka masifa ya kujionyesha kidogo itakupa changamoto sana. Itakupa changamoto sana. So ni muhimu sana ukaelewa kwamba kuna C shape, kuna E shape na A shape. Yaani ni kwenye mishiko hii tu mimi nimecheza, wala sijakwenda kwengine. Yaani C shape, E shape pamoja na A shape. Uhakikishe umeielewa hii mishiko inavyoshikwa, inavyoshikwa, inavyoshikwa. Kwa mfano C shape unashika tu hivi. Unashika tu kuanzia uzi, hiki kidole cha kwanza kinashika kuanzia uzi wa kwanza mpaka kuanzia uzi wa tatu mpaka wa kwanza, alafu kidole kinachofuata cha pili kinashika uzi wa tatu wa pili peke yake, na hiki kinashika uzi wa nne peke yake. Unapiga C shape inalia hivi. Simple kabisa. Alafu E shape unasogea tu hapa hapa, hii inakuwa hivyo hivyo kama kwenye uzi namba 4 hapo unapanda inakuwa uzi namba 3 hivi tena unashika uzi namba 2 na namba 1, hapa uzi namba 3, hapa namba 4 unapiga inalia tu hivi. Alafu A shape unalaza tu kidole kimoja tu. Unamaliza, yani kitu simple kabisa. Sasa ukielewa ujue sasa kuitendea kazi. Kwa mfano hapa C shape, E shape, A shape. Yaani ujue kuzipigia rhythm fulani hivi nzuri.
So ni kitu kidogo sana, kitu kizuri, na mimi niseme tu pambana na zoezi, maana zoezi ndio mziki. Zoezi ndilo litakapokupa matokeo na litakalokutuonyesha kwa watu, yani kwetu sisi unachokifanya kwamba ni mwanamuziki wa level gani. So Mungu akubariki sana, Mungu akutunze, tuko pamoja na tuzidi kupambana.